Kwa upande wao wamepata faida.
Wakati mchezo unaendelea, kuna shabiki aliingia uwanjani golini pale, kuna kitu akafukua, akaruka, akaondoka nacho.
Ndio.
Ulikuwa karibu na wakati tukio lile linatokea na ukawa una claim kwa mwamuzi kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Alitoa nini pale chini? Kwa sisi ambao tuko majukwani kwenye TV hatukuona kwa karibu kile ambacho kilitokea.
Yani unajua hizi zote wao ni zana, ni zana wao wenyewe wana imani zao za hizo imani zao wanazoamini wao. Lakini pale golini nilikuwa na taulo na maji yangu ambayo muda mwingi naongea na poza koo, hivyo ndo amekuja amechukua taulo na nini, sijavipata mpaka sasa hivi.
Walichukua taulo.
Taulo langu.
Okay. Kwa hakuna chochote ambacho umechimbia pale kwa namna ambavyo wengi walidhani.
Hamna, amechukua taulo.
Kwa sababu baada ya kufukua kutoa taulo, goli la kwanza likaingia, kipindi cha pili kimeendelea, goli la pili likaingia.
Hamna, sio yani kwamba tuseme eti lile taulo au vipi, hapana. Yani inawezekana kwa sababu goli linafungwa wakati wowote. Goli linaweza likafungwa mwanzo wa mchezo, dakika za mwanzo, katikati ya mchezo, kipindi cha pili.
Okay.
Yani game inapoelekea kuisha goli linafungwa, sio kwamba kutoka na kwa taulo ndo wapate goli, hapana. Ilikufika tu muda ambao Mwenyezi Mungu kaona riziki yao wapate goli, akawapa goli kwa muda ule pale.
Akawapa goli. Okay.
Staili yenu ya kabla ya mchezo kuanza, napiga magoti mbele ya goli, alafu kama mnapiga dua hivi, ile ina maana gani?
Aha. Asante kwa swali zuri. Pia hata wewe mwandishi umeniuliza, najua una imani. Imani yako sijui ya Kikristo ya Kiislamu, yote ni imani. Tunamshukuru nani? Tunamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa sisi hapa tunaona pale kwa imani zetu tupige magoti, tumombe Mwenyezi Mungu atujalie mchezo mzuri. Tutachopata yeye mwenyewe atachopenda ndio hicho, lakini tulikuwa tunamuomba tupate matokeo. Ni hivyo, hakuna zaidi.
Kwa nini mjafanya vile katikati ya uwanja mkaenda kufanya kwenye eneo ambalo goli lilipo karibu na goli?
Hamna kuna, yaani unajua popote Mwenyezi Mungu yupo, katikati ya uwanja, pembeni ya uwanja, golini, wapi. Sisi hapa tumeona tukae golini kwa sababu pale tumeona hapa Mwenyezi Mungu anaweza akatusikia vizuri. Tukasali, tukamwomba yeye.
Hongera sana, umeupiga mwingi.
Au sio? Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana kaka. Sawa.
Next time.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.